Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Namwita msemaji mkuu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni wa ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira, Mheshimiwa Cecil Mwambe, muda usiozidi dakika 20.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nawasilisha maoni ya kambi rasmi ya upinzani katika azimio la kuridhia mkataba wa Minamata kuhusu zebaki, Minamata Convention on Mercury, yanayotolewa kwa mujibu wa kanuni ya 53(6)(c) ya kanuni ya Bunge toleo la mwaka 2016. Mheshimiwa Mwenyekiti, lengo kuu la mkataba huu wa Minamata ni kulinda afya za binadamu pamoja na mazingira na yanayomzunguka kutokana na madini hatari ya zebaki. Japokuwa madini ya zebaki yana umuhimu mkubwa kwa maisha ya kila siku ya mwanadamu, lakini madini haya pia yametajwa kuwa na athari nyingi za afya ya mwanadamu kwa miaka mingi pasipo wengi kufahamu athari zake. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata hivyo, baadhi ya machapisho ya wataalamu wa afya yanaonyesha athari za zebaki ni pamoja na kuathiri ubongo, kubadili mfumo wa kawaida wa vinasaba vya binadamu, kuharibu figo, kusababisha upungufu wa nguvu za kiume, magonjwa ya ngozi pamoja na kuharibu mimba kwa wamama wajawazito. Pia inatajwa kusababisha uchovu wa mwili na kumfanya mtu ambaye ameathirika kuwa na usingizi wa mara kwa mara. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ni pamoja na kupata kichefuchefu pamoja na kusababisha upofu, huku kemikali hii ikiwekewa tahadhari kwamba inasababisha ulemavu wa kudumu kwenye viungo vya mwili na kansa. Mheshimiwa Mwenyekiti, zebaki ya aina yoyote ile inakuwa na kiwango cha hewa ya ukaa, carbon monoxide, na kwamba zebaki zamani ilikuwa ikitumika kama dawa ya kuua wadudu majumbani na nyingine ikitumiwa hospitalini kuziba meno na kupima joto la binadamu kwa njia ya thermometer. Zebaki inao uwezo wa kusababisha wanawake wajawazito kuzaa watoto wenye ulemavu. Vile vile anasema ikiwa mbegu za kiume na za kike zinakuwa zimeathiriwa na zebaki kutokana na kutengeneza, inawezekana kutokana na kutengeneza mtoto zinakuwa na mapungufu wa kimfumo katika vinasaba. Mheshimiwa Mwenyekiti, utafiti unaonyesha kuwa viwango vya zebaki duniani vinaendelea kuongezeka vikichochewa kila siku na shughuli za wanadamu ikiwemo uchomaji wa makaa ya mawe na uchimbaji wa madini ya dhahabu. Zebaki huingia kwenye vyanzo vya maji baada ya kutumika kuchenjulia madini aina ya dhahabu na hatimaye kuingia kwenye mwili wa binadamu kupitia ulaji wa samaki waliovuliwa kwenye maji hayo yenye madini ya zebaki. Mheshimiwa Mwenyekiti, kemikali hiyo hutumika kwa wingi katika maeneo yenye uchimbaji mdogo wa dhahabu wakati wa kuchenjua mchanga na kukamata dhahabu. Zebaki pia ambayo pia au mercury huwekwa kwenye karai lenye mchanga pamoja na maji kwa ajili ya kukorogwa na mikono ili kemikali hiyo iweze kuenea kwenye udongo huo. Pamoja na kemikali hiyo kuwa na umuhimu katika kukamilisha zoezi zima la upatikanaji wa dhahabu katika migodi ya wachimbaji wadogo, lakini kwa mujibu wa taarifa za kitaalamu inaelezwa kwamba zebaki ni kemikali hatari kwa afya ya mwanadamu, wanyama na mazingira. Mheshimiwa Mwenyekiti, zebaki inapatikana kutokana na kemikali iliyoko chini ya mwamba ulioko chini ya ardhi unaofahamika kitaalamu kama cyanide ore. Miamba ya cyanide ore huchimbwa na kusagwa kwenye mashine, alafu unga wake huchemshwa kwenye maji na kwamba mvuke unaopatikana unakingwa kwenye kifaa maalum ambacho hupoza mvuke huo hadi unageuza kuwa zebaki. Aidha, kemikali inayotokana na mwamba huo cyanide ore ina uwezo wa kujitengeneza yenyewe ikiwa chini ya ardhi au ikichimbwa na kuzalishwa viwandani kwa njia ya kitaalamu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ipo aina nyingine ya zebaki inayoitwa methanol mercury. Hii ni kemikali hatari. Hii mara nyingi hutengeneza yenyewe chini ya ardhi. Ina uwezo wa kuwa haraka sana kwa sababu kiwango chake cha hewa ukaa, carbon monoxide, ni kikubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa wachimbaji wadogo wengi hawana uelewa wa athari na madhara ya kiafya yanayotokana na matumizi ya zebaki na kuichukulia kawaida kama kitu kisicho na madhara, kambi rasmi ya upinzani bungeni inaitaka serikali kutoa maelezo mbele ya bunge hili imeandaa mpango mkakati gani wa kutoa elimu ya athari za zebaki kwa wachimbaji wadogo wa dhahabu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni muhimu sana kutoa elimu ya madhara ya zebaki kwa wachimbaji wadogo wa dhahabu ambao wanatumia kemikali hiyo kwa ajili ya uchenjuaji. Hii ni kwa sababu baadhi ya wachimbaji wadogo wa dhahabu wanaonekana wakichoma kwenye moto dhahabu iliyopatikana huko moshi uliochanganyika na mvuke wa zebaki ukifuka moja kwa moja kuelekea usoni mwao, ili hali hawana kitu chochote cha kuwakinga na mvuke huo unaotajwa kuwa hatari, kuwa na athari za kiafya, kwa sababu mvuke huo una hewa ya ukaa ndani yake ambayo ni hatari zaidi. Wanawake wakifua magunia yanayotumika kuosha mchanga pamoja na nguo zao wanazovaa wakizifua karibu na vyanzo vya maji, hali inayoashiria mabaki ya zebaki huenda yakawa yanaingia katika vyanzo hivyo ambavyo hutengeneza matumizi mbalimbali ya binadamu na wanyama. Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja ya msingi ambayo katika uridhiwaji wa itifaki hii ilitakiwa itoe suluhisho hasa kwa nchi zinazoendelea ambazo zenye wachimbaji wadogo wadogo wengi na dhahabu hutumia zebaki katika uchinjwaji wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukweli ni kwamba hatuna mbadala wa matumizi ya zebaki kwa watu hawa na wachimbaji wadogo wa kima cha chini. Zebaki ndiyo mkombozi wao. Wao wanaona ni bora kuitumia kujipatia riziki hata kama itasababisha madhara ya kiafya katika miili yao. Hii ni kwa mujibu wa utafiti uliofanyika kwenye migodi inayomilikiwa na kuendeshwa na wachimbaji wadogo wa dhahabu katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Chimbuko la itifaki. Mheshimiwa Mwenyekiti, itifaki ya kimataifa chimbuko lake ni ugonjwa wa Minamata ambao ulipewa jina la mji huko nchini Japan kwenye guba inayofahamika kama Kyushu ilikozuka ugonjwa huo, na hivyo ugonjwa ukapewa jina la mji wa Minamata. Ugonjwa huo uliua watu takriban 900 na kuacha wengine zaidi ya 2265 wakiwa na ulemavu wa kudumu katika miili yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, ilikuwa mwaka 1956 ambapo wananchi wa mji wa Minamata walishuhudia wagonjwa wanne wakipatwa na homa kali, naomba isomeke hivyo kwenye taarifa hiyo badala ya neno malaria, kifafa pamoja na kupoteza kumbukumbu kwa haraka, hali iliyosababisha wagonjwa hao kupoteza maisha kwa muda mfupi. Ugonjwa huo pia uliwapata paka ambao nao walikuwa wakipata vichaa hadi kufa kila walipokuwa wakila samaki waliovuliwa katika maji ya guba ya Kyushu. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya tukio hilo ilibainika kuwa chanzo cha ugonjwa huo ni samaki walikuwa wakivuliwa katika maji ya guba hiyo, kwani baada ya kula samaki hao wavuvi wengine 13 wa mji wa Minamata walikufa kwa dalili zile zile. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata hivyo wagonjwa wengine walizidi kuugua. Baadaye uchunguzi uliofanyika na kubaini chanzo cha vifo hivyo ilibainika kuwa zebaki aina ya methanol mercury iliyokuwa ikimwagwa katika maji ya guba hiyo kutoka kwenye kiwanda kilichokuwa kikizalisha kemikali zinazotokana na mimea ndizo zilizoleta athari hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, utafiti ulionyesha kuwa zebaki iliyokuwa ikizalishwa kwenye kiwanda hicho baada ya kutupwa kwenye maji iliathiri samaki, ambapo watu wote waliokula samaki hao walipata madhara na wengine kufa. Taarifa mbalimbali zinazochambua tukio hili zinaonyesha kuwa hata sasa athari hizo ziko na zinawakumba watu wa guba hiyo, na kwamba tukio hilo limeacha alama inaonyesha madhara ya zebaki kwa dunia nzima. Kutokana na athari hizo, kemikali ya zebaki inapigwa vita duniani kote kutumiwa katika matumizi ya kawaida na ya kibinadamu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kutokana na ukweli huo, zebaki ina athari za kiafya watu bila wao kujua madhara yake yanayoweza kudumu kizazi hadi kizazi, kwani baada ya kuingia mwilini hubadili vinasaba vya mwathirika na kuyageuza madhara yake kuwa ya kishishana. Zebaki pia ina uwezo wa kuathiri mazingira na viumbe wengine wanaopatikana katika mazingira hayo kama ng'ombe, mbuzi na wanyama wengine. Binadamu akila nyama ya wanyama hao huweza kupata madhara ya zebaki inayoweza kuwa ndani yake, ndani ya nyama hiyo. Zebaki katika nchi yetu yapo kwenye sekta ya uchimbaji wa dhahabu, kiasi kikubwa ni kwa wachimbaji wadogo, na watu hao wanaathirika, ni waathirika wakubwa, na pia chanzo cha kuingia zebaki kwenye vyanzo vikubwa vya maji yanayotumiwa na jamii kubwa ya Watanzania kama vile maziwa na mito mikubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ibara ya pili inayohusu tafsiri, kuna maneno yaliyotumiwa ya best available techniques kuwa ni mujarabu wa kuzuia kupunguza matumizi ya uzalishaji na utoaji wa zebaki kwenye hewa, maji na ardhi katika uhifadhi wa mazingira. Nchi wanachama walizihitaji kufikia kiwango kinachohitajika katika ulinzi wa mazingira kwa ujumla wake. Katika tafsiri hiyo, kambi rasmi ya upinzani inauliza, katika mazingira na hali ya uchumi kwa wananchi wetu, hizo zinazoitwa the best available techniques ni zipi, ili watumiaji wakuu wa zebaki waweze kutumia njia hizo katika shughuli zao za kila siku.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ibara ya 3 inazungumza vyanzo vya biashara ya zebaki. Ni ukweli kuwa Tanzania haizalishi wala kuchimba zebaki, lakini inaagiza zebaki nyingi na bidhaa ambazo zinatengenezwa na zebaki. Aidha, kuna vyanzo vikuu vya zebaki, mercury compound sources, hapa nchini na hivyo kuwa na uchafuzi wa hewa. Vyanzo hivyo ni kama vile mitambo inayoendeshwa kutumia makaa ya mawe, uzalishaji wa sementi kwa kutumia klinka na kadhalika. Vyanzo hivi vimeelezewa katika kiambatanisho D cha mkataba. Hoja ni je, kweli Tanzania tukisharidhia itifaki tutaweza kutimiza matakwa ya mkataba? Mheshimiwa Mwenyekiti, ibara ya 4 katika aya ya kwanza kinachosema kuwa kila nchi mwanachama atairuhusu uzalishaji, uagizaji wa bidhaa zenye zebaki pale tarehe ya mwisho itakayowekwa katika mkataba huu kumalizika. Date after which the manufacturer import of the product shall not be allowed, phase out dates. Na tarehe iliyowekwa ya mwisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, matumizi ya mwisho ni mwaka 2020. Tanzania tuliridhia leo, maana yake tumebakiza kipindi cha mwaka mmoja tu, na bidhaa zilizowekwa kwenye kiambatanisho A cha mkataba ni bidhaa nyingi zinazotumia umeme na visivyotumia umeme, vifaa vya elektroniki. Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja ya msingi ambayo kambi rasmi ya upinzani inataka maelezo ni je, tumejiandaje kuwa na mbadala wa bidhaa yenye zebaki na wafanyabiashara wameelimishwa vipi kuhusu jambo hili? Mheshimiwa Mwenyekiti, mkataba katika ibara ya 7 imetambua matumizi ya zebaki kwa wachimbaji wadogo ambao wao wanazitumia katika uzalishaji wa dhahabu ni mdogo. Lakini licha ya kuonyesha madhara makubwa kiafya na wachimbaji wadogo kuwa ni chanzo kikuu cha contamination ya zebaki kwenye ardhi na maji, bado mkataba huu hautoi njia mbadala kwa hao watumiaji wakubwa wa zebaki. Badala yake mkataba unatoa ushauri wa kujilinda tu kama kiambatanisho C kinavyosomeka, lakini matumizi yake yako pale pale. Hivyo basi, kambi rasmi ya upinzani inamtaka Mheshimiwa Waziri atoe ufafanuzi kuhusu jambo hili la njia mbadala ili marufuku ya matumizi ya zebaki hapa nchini yawekwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, ibara ya 32 inasema wazi kuwa hatutakuwa na stara reservations yoyote itakayofanyika katika mkataba huo. Kwa maana hiyo, kama unaridhia, unaridhia kila kifungu, na kama unaacha kuridhia, unaacha mkataba mzima. Na kwa mtazamo wa kambi rasmi ya upinzani, masharti yaliyowekwa katika vifungu, ukweli ni kwamba itakuwa ni ngumu kutekelezeka katika mazingira halisi ya nchi yetu. Hitimisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo tumeeleza hapo juu awali, zebaki ni madini ambayo yanakaa sana katika ardhi, katika mimea, katika viumbe hai, na hivyo madhara yake kwa afya za binadamu na wanyama hawa kuwa rahisi kutoka sehemu kwenda nyingine. Kwa nchi zinazoendelea kama Tanzania na ambavyo kuna rasilimali ya dhahabu na matumizi makubwa ya dhahabu ni wachimbaji wadogo, na hao hutumia zebaki katika uchenjuaji wa dhahabu na kufanya matumizi ya zebaki kuwa ni jambo la kawaida sana kwao. Bila kuwa na ufahamu wa madhara yake kwenye mazingira ya afya zao, itakuwa ni ngumu kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukumbuke kuwa maeneo mengi yenye wachimbaji wadogo kunakuwa na mito ambayo midogo ambayo wakati wa masika inaungana na mito mikubwa ambayo ni chanzo kikuu cha maji ya maeneo hayo. Hivyo kwa kutokufahamu au kufahamu, lakini kukosekana kwa utashi kunasababisha kuwepo na uwezekano mkubwa kwa idadi kubwa wa Tanzania katika maeneo mbalimbali wamekwisha athirika na madhara yatokanayo na zebaki. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili halina ubishi kwa wakazi wanaotumia maji ya Mto Ruvu ambao unapita Morogoro Kusini, ambako kuna wachimbaji wadogo wa dhahabu, na katika uchenjuaji wa dhahabu uwezekano ni mkubwa kutiririsha maji yenye zebaki kwenye Mto Ruvu. Ukienda kanda ya Ziwa ni yale yale, na ukienda huko Tanga wilaya ya Kilindi uwezekano ni mkubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivyo kambi rasmi ya upinzani inaamini kuwa kwa mkataba huu itasaidia sana kuisaidia serikali juu ya udhibiti wa matumizi ya zebaki hasa kwenye uchinjiaji wa dhahabu, lakini itakuwa ni busara pia kwa serikali kutafuta kwa kushirikiana na Secretariat kwa mujibu wa kazi zake chini ya ibara ya 24 ya mkataba ili kutafuta kutumia kile kinachoitwa the best available technique katika kuhakikisha matumizi ya zebaki kwa wachimbaji wadogo wa dhahabu yanaonyeshwa na upungufu wake kwa kiwango kikubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, ardhi inayochafuliwa na zebaki, chochote kinachooteshwa hapo kuota kwa kutumiwa na binadamu na mnyama au ndege, basi mimea itakayopeleka zebaki kwa binadamu au wanyama imetumika mimea hiyo, na zebaki inabaki ardhini kwa kipindi kirefu sana. Hii ni kuonyesha jinsi ilivyokuwa na hatari sana kwa mazingira yanayozunguka. Mheshimiwa Mwenyekiti, kambi rasmi ya upinzani haina pingamizi lolote juu ya uidhinishwaji wa mkataba huu, na ninaomba kurudia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kambi rasmi ya upinzani haina pingamizi lolote Juu ya uridhiwaji wa mkataba huu kutokana na ukweli kwamba madhara ya zebaki kwa binadamu na wanyama na mimea ni hatari sana kulinganisha na magonjwa mengine ambayo yamezoeleka katika jamii yetu. Kwa muktadha huo, chochote kitakachotoa njia mujarabu kudhibiti matumizi yake katika nchi yetu ni jambo mwafaka kwa maendeleo ya Watanzania. Maendeleo kwa kiwango kikubwa yanaakisiwa na afya katika maeneo mbalimbali. Ninaomba kurudiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama inavyoelezwa hapo juu, kwa muktadha huo, chochote kitakachotoa njia mujarabu za kudhibiti matumizi yake katika nchi yetu ni jambo mwafaka kwa maendeleo ya Watanzania. Maendeleo kwa kiwango kikubwa yanaakisiwa na afya za watu katika maeneo mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, kwa niaba ya kambi rasmi ya upinzani bungeni, mimi Cecil David Mwambe ninaomba kuwakilisha.
Asante sana Mheshimiwa Mwambe. Tunakushukuru sana. Umepokea taarifa zote sasa.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga: tembelea tovuti yetu www.maruko.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.